Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hakuna mtu anayepata kila kitu, lakini sote hupata kitu, na kazi yetu ni kujua kile kitu chetu ni nini na tukitumie vizuri maishani mwetu. Sasa nisikilizeni, bila kulinganisha kile tulicho nacho na kile alicho nacho mtu mwingine. Hilo ni jambo kubwa. Sawa, tuna zungumza leo. Nimeanza asubuhi ya leo katika ibada ya kwanza kuhusu mifano mitatu inayopatikana katika Mathayo sura 25. Nayo ni mfano wa wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Leo asubuhi tumegundua kwamba wale watano walikuwa wapumbavu, walikuwa wapumbavu kwa sababu hawakufanya chochote cha ziada. Wale wenye busara walitwaa taa zao, lakini wakachukua mafuta ya ziada kama ikitokea kwamba walazimike kungojea kwa muda mrefu kidogo kuliko walivyofikiri. Tukaleta mawazo mazuri kadhaa kuhusu hata ni kwa sababu gani watu huchelewa, hawafanyi, wanapangia ukamilifu, hawapangii chochote kifanyike ambacho kingewakawiisha. Na kwa hiyo tunatakiwa kujitayarisha, tunatakiwa tupange, na tunaishi katika nyakati ngumu sana sasa hivi ambapo tunatakiwa Biblia inasema kesheni mkiomba. Na hilo kwa kweli manake ni kuishi kwa uangalifu. Kuwa mwangalifu jinsi unavyoishi. Ibilisi kama simba angurumaye katika njaa kali huzunguka zunguka kitafuta mtu wa kummeza. Lakini huna haja kuruhusu iwe wewe. Lakini hilo halimaanishi kwamba huna jambo la kufanya kabisa. Sisi ni wabia wa Mungu. Ni kuhusu kujifunza tu jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu na kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Lisa alinena kuhusu kusifu na kuabudu. Wakati mwingine hivyo tu ndivyo Mungu anavyotaka wewe ufanye. Wakati unapokuwa katika vita, umefanya kila kitu unachoweza sasa na kutaka usifu na kumwabudu. Pengine kuna jambo unalohitaji kulishughulikia maishani mwako ambalo limemfungulia mlango wa adui. Pengine kuna uchungu au unajua, wakati mwingine unaweza kuwa na maudhi moyoni mwako na yamekuwa hapo kwa muda mrefu, hata kwa kweli hujui kama yako hapo na yanakusumbua, lakini Mungu anaweza kutuonyesha mambo kama hayo. Kwa hivyo siku zote ninaamini kumuuliza Mungu, kuna shida gani? Je, kuna jambo ambalo unataka nifanye, au je, unataka mimi nikungojee tu na kukusifu? Tunaweza kushinda vita vyetu kama tunajua jinsi ya kupigana kama Wakristo. Amen. Na kwa hiyo kwa kweli ujumbe katika hii mifano mitatu ni kama ni mmoja. Ni kuhusu kufanya kile unachopaswa kufanya wakati unaopaswa kukifanya, na sio kuahirisha na kupoteza zawadi yako. Sasa hatufanyii kazi safari yetu ya kuingia mbinguni, hatufanyii kazi wokovu wetu. Ni kipawa kinachotolewa bure kabisa na neema ya Mungu, na kinatolewa kwa wote. Yesu ameulipia wokovu wako tayari. Kwa hiyo kama bado hujampokea Kristo, kipawa cha bure kinakungojea leo. Unaweza kukipata ukitaka. Huna haja ya kutoka nje na kujaribu kujiboresha ili uweze kustahili kukipata. Ni kipawa cha bure kinakungojea. Lakini mara tu mtu anapozaliwa mara ya pili, anapokea asili mpya. Tunapokea asili ya Mungu, tunapokea Roho wa Mungu na tunapokea moyo wa Mungu. Katika Ezekieli Biblia inasema kwamba yeye hutoa huo moyo wa jiwe ulio baridi kutoka ndani yetu na hutupatia moyo wa nyama unaosikia mguso wa Mungu. Na kwa hiyo ninaamini kwamba mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili kweli, na hilo halimaanishi kwenda kanisani Jumapili tu, bali linamaanisha wewe ni maisha yako yote sasa yanahusiana na Mungu tu basi. Umeacha dhambi, umeacha kuupenda ulimwengu na unataka kile ambacho Mungu anakitaka kwa ajili ya maisha yako. Na kwa hiyo kuna kazi njema za kuangalia. Yakobo alisema imani pasipo matendo imekufa. Hatuufanyii kazi wokovu wetu. Lakini kama kweli tumeokolewa, huwezi kuwa na moyo wa Mungu na usitake kutenda mambo mema. Amen. Kwa hivyo kama unafikiri umeokoka lakini hujali chochote kuhusu watu wengine, Basi ni afadhali urudi nyuma na ujiangalie vizuri, kwa sababu si jambo la kusema tu maombi fulani wakati fulani na kujiunga na kanisa na kwenda kanisani mara moja kwa wiki. Ni jambo linalohusu kumpokea Kristo na kumwachia yeye atubadilishe kutoka utukufu hadi utukufu na kuendelea kukua kiroho. Bado mimi ninakuwa kiroho, ninajifunza wakati wote, na hilo ndilo jambo tunalotakiwa kuwa nalo, mtazamo kwamba tunataka kufanya, lakini shetani anataka kutusimamisha. Kama hujajua hivyo, yeye anakuchukia. Ili niliweke wazi kabisa kama navyojua kuliweka wazi, na chochote wakati wowote unaojaribu kufanya zuri, Paulo alisema, ninapotaka kufanya jambo jema siku zote jambo ovu huja. Kwa hivyo kuna vita kidogo na shetani kusema kweli, lakini tumeshinda tayari. Tunajua ni kwa jinsi gani tunahitaji kujua jinsi ya kupigana kisahihi. Na hii mifano yote mitatu inatufundisha kwamba ni muhimu sana kutumia kile ambacho Mungu ametupatia. Wanawali 10 ndio mfano wa kwanza, na unaofuata ni mfano wa talanta, na watatu ni mfano wa kondoo na mbuzi. Na katika ibada hii tutapitia hii mifano miwili ya mwisho. Sote tulipokea kutoka kwa Mungu kile tunachoweza kushughulikia. Sote hatupati kile ambacho mtu mwingine anachokuwa nacho. Pengine una wivu na mtu mwenye pesa nyingi zaidi kuliko wewe na huelewi tu. Lakini kuna uwezekano kwamba bila kujali unafikiri nini, kwamba kama ungekuwa na vile walivyo navyo, vingekuwa zaidi ya vile ungeweza kushughulikia na vingeweza kukutenga na Mungu. Unajua hilo? Hutaki kujua hilo, si ndio? Hebu niwaambie jambo, pesa zina uwezo. Cheo kina uwezo. Kuna watu wengi sana, watu wa ulimwengu, ambao maisha yao yameharibika kwa kuwa maarufu na kuwa matajiri. Na kwa hiyo unaweza kuzunguka ulimwengu kote ukipata mali kwa njia ya ufisadi na kwa kweli upate zaidi ya vile unavyoweza kushughulikia na ishie kuharibu maisha yako. Lakini kama mtoto wa Mungu, kama unamwamini Mungu akupe kile ambacho ni sahihi kwako, si siku zote ambapo, na tuseme tu, si siku zote kitakuwa sawa na kile alicho nacho mtu mwingine. Kila mtu hupata kitu, lakini hakuna mtu anayepata kila kitu. Kwa hivyo ni kama ni ujinga kuwa na wivu na kile alicho nacho mtu mwingine, kwa sababu kama hicho ndicho Mungu alichotaka uwe nacho, basi ungekuwa nacho. Kwa hivyo tunapaswa kufurahi kwa ajili ya watu wengine, na tusiombee tu kile tunachotaka, na tumuombe Mungu atupatie kile tunachoweza kushughulikia na bado tumweke mbele katika maisha yetu. Je, niliseme tena hilo? Na tumuombe Mungu atupatie kile tunachoweza kushughulikia na bado tumweke mbele katika maisha yetu. Wakati mwingine nafikiri kuhusu Raheli na Lea, wanawake wawili waliokuwa maumbu katika Biblia. Na Yakobo alimpenda Raheli. Alikuwa msichana mrembo na akampenda na akamfanyia kazi mjomba wake Labani kwa miaka 7 ili ampatie kama bibi harusi. Na alikuwa na umbo lake Lea. Na Biblia inasema kuhusu Raheli kwamba alikuwa mzuri wa umbo, na kuhusu Lea inasema alikuwa na macho dhaifu yasiyovutia. Sasa ninakisia hilo na maana kwamba hakuwa mrembo sana. Ni njia nzuri tu ya kusema kwamba hakuwa dada mrembo. Lakini jambo linalonivutia ni kwamba Raheli alikuwa na taabu ya kushika mimba na kuzaa watoto. Lakini Lea aliweza tu kuwapata mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na kwa hiyo tukirudi katika hayo mambo, walifanya vitu kitofauti kidogo, na akafanya kazi kwa miaka 7 kwa ajili ya Raheli, na kisha akafanyiwa ujanja na kudanganywa. Na usiku wa harusi wakamlewesha, na alipoamka asubuhi iliyofuata akampata Lea, yule mwenye macho dhaifu yasiyovutia. Lakini Lea aliweza kumpa Yakobo wana na mabinti mara moja. Akafanya kazi miaka mingine 7 na akampata Raheli.
Lakini Raheli alikaa miaka mingi mingi sana ndipo akampata mtoto, kisha hatimaye akampata Yusufu na baadaye akampata Benjamini. Na ninapata mambo mengi kutoka kwa hilo kwa sababu ninaliangalia kwa mtazamo wa kwamba hakuna mtu anayepata kila kitu. Lakini sote hupata kitu. Na kazi yetu ni kujua kile kitu chetu ni nini na tukitumie vizuri maishani mwetu. Sasa nisikilizeni, bila kulinganisha kile tulicho nacho na kile alicho nacho mtu mwingine. Hilo ni jambo kubwa. Kwa sababu jambo ndilo hili, haijalishi kama kile ulicho nacho au kile unachoweza kufanya kinaonekana kikubwa au kidogo kwako au kwa ulimwengu. Jambo la pekee ambalo Mungu hutufanya tuwajibikie ni kufanya tunavyoweza na kile ambacho ametupatia. Na tukifanya hivyo, bawabu katika jengo hupata zawadi sawa na ile ya mkurugenzi wa kampuni. Mungu hatarajii tufanye chochote ambacho hajatupatia uwezo wa kukifanya. Kwa hivyo pengine wachache kati yenu wanaweza tu kutulia leo na waache kujilinganisha na watu wengine na kujitesa wakitamani kuwa kitu fulani ambacho si wao na wakitamani kuwa na jambo fulani ambalo hawana. Nami siachi mpaka mlipigie hilo makofi kwa maana lilikuwa zuri. Natamani ningekuwa na umbo kama lako. Unajua ni vigumu kumwangalia Lisa hapa juu na usitamani ulikuwa na kiuno chake. Ni kama Mungu wangu. Nafikiri paja langu ni kubwa kuliko kiuno chake. Lakini unajua nini? Nimejifunza zamani kwamba kuwa na wivu na kile ambacho mtu mwingine anacho ni kupoteza wakati tu kabisa. Hilo halitakusaidia kamwe kupata kile alicho nacho. Kwa hivyo mfano wa talanta, Mathayo 25:14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Na hivyo hasa ndivyo alivyotufanyia Mungu. Sijui kama unajua hilo au hujui, lakini Yesu ametuwekea sisi sifa zake. Fikiri kuhusu hilo jukumu. Je, unajua unaweza kuwa Yesu wa pekee ambaye majirani zako watawahi kumuona? Kwa hivyo wanamuona Yesu wa aina gani? Je, wanaona mtu mwenye kibandiko juu ya gari yake au wanaona mtu mwenye tunda jema la Roho likidhihirishwa maishani mwako? Sisi hatuna kitu chochote, sisi ni wasimamizi. Kila kitu tulicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kila anachotupatia tunatakiwa kuwekeza, tukitunze vizuri na tumpatie faida nzuri. Kuanzia mwanzo wa mwanzo, Biblia inasema zaeni mkaongezeke. Msinirudishie tu kile nilichowapa. Nendeni huko na mkifanyie kazi kipawa changu. Mungu alinipatia mdomo na nina kipawa cha mawasiliano. Hicho ni kipawa changu. Mimi ni mwasilishaji mzuri. Ninaonekana kuwasilisha wazo langu kirahisi kiasi katika njia ya utendaji ambayo watu wanaweza kuelewa. Sasa nitawaambia ukweli, mimi sina akili kupita kiasi. Naweza kusema nina akili ya wastani. Mimi si mpumbavu, lakini nina akili kwa kiasi fulani. Na kama mnamjua Chris Ken ni nani, sawa. Chris yeye ana akili sana. Yeye ni mwerevu sana. Siku zote alipata gredi nzuri kweli shuleni. Basi mimi sikuwa hivyo. Lakini nililazimika kutoa hotuba ya kufuzu katika shule ya upili. Unaona, niliweza kusema siku zote. Na kwa hivyo ninaongea na huwa nawaacha watu wengine wafanye kile wanachoweza. Na Mungu alipo, unajua nilikuwa nikikaa kule nje na ningekuwa na wivu na mtu aliyekuwa na sauti nzuri sana. Natamani ningeweza kuimba namna hiyo. Natamani ningekuwa na nywele kama hizo. Natamani, natamani, natamani. Na kwa kweli Mungu aliweka vipawa ndani ya watu wengine ili sisi tuweze kuvifurahia na si kuwa na wivu navyo. Kwa sababu tukiwa na wivu na kipawa cha mtu mwingine, tazama, unafurahia kipawa changu hii wikendi, lakini kinanifanya nichoke.
Yaani kufikia wakati wa kwenda nyumbani, mtaenda nyumbani. Wow, jamani, hilo lilikuwa zuri, mimi nitaenda. Yesu, je, bado niko hai? Kwa hivyo kuwa na wivu na watu wengine ni ujinga. Kile kipawa kilicho ndani yao ni kwa ajili yako wewe ufurahie. Kwa hivyo akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Na ninapenda hili katika kifungu cha 15, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Na huna haja ya kuhisi vibaya kuhusu wewe mwenyewe kwa sababu uwezo wako si ule alio nao mtu mwingine. Wewe huna jukumu juu ya kitu chochote kile isipokuwa kile ambacho Mungu amekupa ili ukijukumikie. Amen. Kama kuna mchungaji anayetazama hili katika TV na umechunga kanisa lenye watu 150 na umelichunga kwa miaka 40 na hapa unalitazama hili kanisa katika TV, kanisa la Joel Osteen, na unajua hata hakutaka kuhubiri na Mungu akamlazimisha tu, na hilo kanisa lilikuwa kama wazimu, na sasa ana huu uwanja mkubwa unaokaa watu 16,000 na wana ibada nyingi sana wikendi. Basi ingekuwa rahisi namna gani kufikiri, Mungu, mimi nina matatizo gani? Kwa nini niwe ninashughulikia hawa watu 150 mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka? Unajua nini? Kwa sababu hao ndio ambao Mungu amekupatia, na hawa ndio ambao Mungu amempatia Joel. Na jambo ndilo hili, ukijaribu kufanya vile Joel anavyofanya, hilo litakufanya usiwe na furaha tu. Naye hawezi kufanya kile unachofanya hata akijaribu, kwa sababu Mungu ana upako tofauti juu yake. Unajua, hii ndiyo sababu mimi na Dave tunaelewana vizuri katika huu uhusiano tulio nao, hata ingawa kawaida hali ingekuwa imegeuka ambapo anaweza kuwa hapa juu na mimi nikawa pale chini. Na alikuwa na mazungumzo na Mungu kuhusu hili pale mwanzo, kwa sababu kwa kweli hakutaka kuwa katika huduma, na kwa kweli hakuelewa kwa nini Mungu alinichagua mimi nifundishe na siyo yeye. Lakini Dave ni mwerevu, anaelewa mambo haraka na anapenda sana kuwa na furaha na kuwa na amani. Wangapi kati yenu anapenda sana kuwa na furaha na kuwa na amani? Basi kwa hivyo Dave anaipenda sana hivi kwamba atafanya mabadiliko na marekebisho yote yale anahitaji kufanya, uamuzi wa haraka kwa kweli, ili aweze kuhifadhi. Kwa hivyo mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani yake hayakuwa yakimfanya awe na furaha, na Mungu akamwambia, ukifanya yale ambayo unajukumika nayo utakuwa na furaha siku zote. Nimemwita afanye hivi, nimekuita ufanye hivi. Nyote wawili mtakuwa na furaha kama nyote mtafanya kile mnachopaswa kufanya. Na unajua kwa kweli cha msingi ni si kazi yetu kujua kwa nini Mungu alimchagua mtu fulani kwa ajili ya jambo fulani na mtu mwingine kwa ajili ya jambo lingine. Yote tunayotakiwa kufanya ni kuwa kondoo wadogo wazuri, ambalo tutajifunza leo, kondoo na mbuzi. Fanya tu ile sehemu ambayo Mungu amekupatia. Je, unaona jinsi unavyoweza kutulia kama utaacha kujaribu kuwa kitu ambacho si wewe? Hebu fikiria kuhusu hilo. Ni sawa. Ni sawa tu. Kama unapiga deki maisha yako yote, unaweza kuwa na furaha ukipiga deki kama hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alikuita ufanye. Amen? Yaani kwa kweli ninajua huyu mwanamke anapenda kusafisha. Ninajiuliza, unawezaje kupenda kusafisha? Darlene Zschech siku moja alisema, je, wakati wako wa mapumziko hupendi kupika? Nikasema, la. Nini? Hupendi kupika? Nikasema, la. Sipendi kupika. Ninapenda mtu mwingine apike na mimi nile. Sawa. Sasa mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda. Unaona, yeye si mtu wa kusitasita tuliyezungumzia leo asubuhi. Mara akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Mungu hutupatia talanta, uwezo, mali, sifa zake. Na watu wasioamini na wenye shaka hututazama ili waone kama madai kuhusu Yesu ni ya kweli. Yeye humpa kila mmoja kulingana na uwezo wake. Na nitakwambia watu wanataka nini zaidi ya kitu chochote hapa ulimwenguni. Wanapenda amani na wanapenda furaha.
Na hilo ndilo jambo kubwa ambalo wanapaswa kuona likiwa na mfuatano katika maisha ya muumini yeyote. Ni amani hata katikati ya dhoruba na furaha isiyoweza kueleweka. Tazama, huna haja ya kuwa na kitu kwa wingi ndipo uwe na furaha. Pesa zikufanyi uwe na furaha, wakati mwingine zinaweza kukufanya ukakosa furaha kabisa. Je, unajua kwamba kila kitu ulicho nacho ni kitu ambacho unapaswa kukitunza kabisa? Naam. Mungu hatatupatia zaidi ya vile tunavyoweza kushughulikia, na kama hatupasi kuwa na wivu na mtu mwingine yeyote mwenye vingi zaidi, tunafikiri ana vingi kuliko vile tulivyo navyo. Chochote kile ambacho Mungu amekupa, iwe baraka au changamoto au jukumu, Mungu anakupatia uwezo wa kulishughulikia. Mungu hutupa neema siku zote kwa ajili ya mahali petu. Kama una mtoto mwenye mahitaji maalum, nina hakika hilo linayapa maisha yako changamoto, lakini Mungu atakupa neema ya hapo mahali. Kama umo katika ndoa ambayo haijakuwa jinsi unavyotaka iwe na ni ngumu na yenye changamoto, na umeoa mtu asiamini au mtu aliyekuwa muumini na akamwacha Mungu, na unaamini kwamba hiyo ndiyo kazi aliyokupa Mungu, na kama Dave angenioa je, singekuwa hapa nikifanya haya ninayofanya, kwa sababu sikutaka mtu anihubirie, nilitaka mtu amuishi Yesu mbele yangu. Na hivyo ndivyo alivyofanya, na hatimaye vikanibadilisha. Kwa hivyo Mungu atakupa neema kwa ajili ya mahali pako. Kwa hivyo ni wazi kabisa kuona ni kwa nini alimpa yule mtu wa kwanza talanta 5 na mtu wa mwisho akampa moja peke yake. Kwa sababu yule jamaa aliyepata nyingi zaidi alizifanyia kazi zaidi, na Mungu tayari alijua kwamba angekuwa namna hiyo. Kile ambacho Mungu amekupatia kifanyie kazi nyingi kama unavyoweza, na uache kuwa na wivu na watu ambao unafikiri wana vingi zaidi kuliko wewe, kwa sababu kwa kweli nyote wawili mna kile kitu mnachoweza kushughulikia, na hilo ndilo jambo muhimu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.